Tangu niwe kocha sijawahi kukutana na mpinzani mgumu kama Yanga. Ni maneno ya Fadlu Davis ambaye ameweza kufunguka mambo mengi baada ya kuonesha kuikubali Yanga na ugumu wake, huku akiwa amekutana naye zaidi ya mara 4 na kufungwa mara zote ambazo amekutana naye. Kwa mjibu wa Fadlu Davis, anaandika kudai kwamba tangu niwe kocha sijawahi kukutana na mpinzani mgumu kukabili kama Young African. Kiukweli naipenda Tanzania, ni nchi nzuri yenye kila aina ya maisha, nitaikumbuka daima, lakini pia ile Young African sitakuja kuisahau. Mechi ambayo nilichanganyikiwa, sikujua nini cha kufanya ni ile ya Ngao ya Jamii waliotufunga goli moja, goli la Maxi Mpia. Ni namna walivyoanza kulitengeneza goli lile lile, zilipigwa pasi zaidi ya 19. Ilipofika hatua mpaka ikawa najiuliza hawa wapinzani wetu huwa wanatumia nini kuwafundishia wachezaji wao, maana walikuwa fiti kila engo, pumzi, kasi na maarifa makubwa. Lile soka la kaskazini ndilo ambalo walikuwa nalo. Namshukuru Mungu, wachezaji wangu niliwapa mbinu ya kukabiliana nao, na hasa nikiwaambia wasishindane nao, tucheze soka letu. Ili ilikuwa mbinu ya kupunguza idadi kubwa ya magoli. Natamani siku nilipize kisasi nikiwa hapa Raja Casablanca. Maneno ya Fadlu Davis ambaye ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo aliweza kukutana na Yanga ambayo ni ngumu. Kwa mujibu wa Fadlu Davis aliyekuwa kocha mkuu wa Simba Sport Club, ameweza kujibu mahojiano ya kipindi cha Speak Time huko Misri wakati akifanyiwa hayo mahojiano, na kudai kwamba katika maisha yake ya soka hajakutana na mpinzani mgumu kama Yanga, kwa kuwa Yanga ni timu ambayo inacheza mpira wa kasi kama zinavyocheza timu za kaskazini, na anaonyesha mpinzani mkubwa, huku akionyesha kwamba klabu ya Yanga wao wanaonyesha kwanza pumzi, wanakuwa na pumzi ambayo haikati mapema, lakini wanakuwa na kasi huku wakiwa na maarifa makubwa. Lile ni soka la kaskazini, huku akidai kwamba mbinu ambazo alikuwa anatumia kocha huyo na wengine basi alionyesha ziko tofauti kabisa. Hivyo na kutamani siku moja kulipa kisasi akiwa na Raja Casablanca, kwa kuwa anahisi kile alichokifanyiwa cha kufungwa mechi 4 mfululizo pindi anapokutana na Yanga basi hakikuwa kitendo kizuri, hivyo anatamani siku moja aweze kulipiza. Maneno hayo ya Fadlu Davis ambaye alikuwa ni kocha mkuu wa klabu ya Simba Sport Club aliweza kufunguka, ambapo yeye katika mechi 4 ambazo alikutana na klabu ya Yanga, ambapo kwa mara ya kwanza walikutana kwenye Ngao ya Jamii, ambapo walikutana kwa msimu wa 2024 2025 na akafungwa. Lakini akaja kukutana tena kwenye ligi ya NBC Premier League akafungwa mara mbili, na akaja kwenye ngao tena kwa msimu wa 2025 2026 napo akafungwa. Hivyo na kuamini kwamba Yanga ni timu ngumu zaidi kama zile za kaskazini.